Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo bado ni mazito, mambo bado ni ya moto kwenye familia ya Mama Diamond, na inavyoonekana ni kweli hili swala liko very very serious, kwa sababu kila itwayo leo basi hawa watu wanazidi kutuaminisha kwamba ni kweli Diamond Platnumz kapata mchumba, Diamond Platnumz soon anaenda kuoa, na tujiandae kwa hilo, tujiandae kufinya mpunga. Baba Levo anasema jamani, jiandaeni kufinya mpunga, hili swala liko serious kupita maelezo. Sasa kupitia akaunti ya Mama Dangote inavyoonekana ni kwamba Mama Dangote bado anazidi kumsisitiza mtoto wake kuhusiana na swala zima la kuoa, kwa sababu ni mtoto ambaye kiukweli Mama Dangote anahitaji aoe, lakini Diamond Platnumz inavyoonekana ana mambo mengi. Kwa hiyo Mama Dangote kupitia ujumbe wake wa leo ameweza kuwajibu pia hata wale wote ambao wanahisi kwamba Mama Diamond waga ni mtu ambaye hapendi mwanae aoe, kwa sababu wapo watu wa hivyo wanaamini hivyo kwamba Mama Dangote bwana waga anaharibu kila mahusiano ya mwanae na inasababisha mwanae kushindwa kuoa, kwa sababu kila mwanamke ambaye Diamond Platnumz anakuwa anamleta nyumbani, basi inaonekana Mama Dangote anakuwa hampendi yule mwanamke. Ilianza hivyo kwa Hamisa Mobetto, ikaja kwa Zari Boss Lady, ikaja kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Wote wanaamini kwamba bila Mama Dangote huenda hao watu wangelikuwepo kwa Diamond Platnumz na huenda Diamond angekuwa tayari kashafunga ndoa. Lakini kumbe sio. Mama Dangote yeye kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha akiwa na Diamond, alafu anakuja na kusema kwamba mwanangu Nasibu, mwanangu Nasibu, Diamond Platnumz, nadhani unajua kilio changu kila siku kwako. Unaona, kwa maana yake unaweza kuona tu kupitia huo ujumbe, maana yake ni mtu ambaye waga anamsisitiza sana Diamond kuweza kuoa. So anasema nadhani unajua kilio changu cha kila siku. Anasema kwamba natamani nicheze harusi yako kabla sijakata kauli. Unaona, kwa maana yake Mama Dangote anatamani sana mwanae aoe, ila sema tu Simba ndo majukumu yanakuwa ni mengi, lakini tu si majukumu jumlisha ujana, au sio? Ya ujana unampeleka puta sana Simba bwana. Ndio maana mwenyewe anafika mpaka hatua anaimba, anasema kinacho nawaza tu kinachonifanya nisioe mapema ni nini, lakini napata jibu kwamba nitamuumiza tu mtoto wa watu kwa sababu najijua kwa kucheat, au sio? Sasa Mama Dangote anasema natamani nicheze harusi yako kabla sijakata kauli, yani kabla mauti hajamkuta, kabla hajafa. Anasema ushampata mwenza ndio. Anasema sasa umuoe Ramadhani hii ikiisha. Anasema kwamba nawe uwe ndani ya ndoa mwanangu Nasibu. Kwa Mama Dangote anasisitiza kwamba Ramadhani hii ikiishaisha basi Diamond Platnumz afunge ndoa. Diamond Platnumz afunge ndoa ili awe ndani ya ndoa kama ambavyo walivyo watu wengine. Unaona, kwa sababu Diamond ana kila kitu, Diamond ana kila kitu, ana pesa, ana kila kitu yani. Ana kila kitu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamsababisha kwamba asioe, au sio? Huyu hapa shabiki wa Zari Zari Nation akaja akasema kwamba hebu tupumzisheni bwana, haya mambo mbona hayatuhusu? Akaja akasema kwamba sasa umefuata nini kwenye peji yao? Huyo mwingine akaja akasema kwamba na wewe kwa kuhangaika na familia za watu waga ujambo huchoki. Mwingine akasema kwamba hii ni zaidi ya kiki walai. Sasa kwamba hata kama ikiwa ni kiki nyewe na wauma nini na mnamsaidia kulipa bili zao. Kasa kwamba basi kama muoaji ape tu mambo yaishe, sijui maana gani. Yawa mwingine akaja akasema kwamba kwani huwezi kumwambia ndani au lazima sisi tuone kwamba au lazima sisi tuone hii familia jamani, mnaheka heka nyinyi, mnapenda kuongelewa kila siku nyie tu. Naona kwamba watu wanasema kwa nini Mama Diamond asimwambie hivyo vitu ndani? Kwani mpaka mashabiki waone? Lakini hao ni mastaa na mastaa wanaamini ndugu zetu, rafiki zetu, watu wanaotusupport, watu ambao wanatuingizia riziki ni mashabiki. Kwa mashabiki kwenye kila kitu ambacho tutakuwa tunakifanya basi lazima wafahamu, au sio? Ya, lazima wafahamu. Huyu hapa akaja akasema kwamba mambo yao ni sifa tu, yani kila kitu eti lazima waanike mitandaoni.
Kwa sababu kwamba sijui ni kwa nini wapo hivyo, yani wapo kisanii zaidi. Kwa sababu kwamba kwani walikuita kwenye peji yao wabroko, kama unaona wanakukela. Kwa sababu kwamba kwani sisi natuhusu nini? Ongea sasa kwamba ndo hapo sasa, labda ni bubu anaweza kusoma, kwamba labda ni bubu anaweza kusoma maana ndani waga hawaongeleshani. Kwa sababu kwamba maisha hawakutarajia, kwamba maisha hawakutarajia kama wapo walipo, kwamba kama hapo walipo wangefika. Walihangaika sana walipotoka, so tuwasamee tu bure, wacha kila kitu wanachokifanya basi tukijue. Kwa sababu kwamba tupumui jamani, ni mida na mida ya iftari, itupite kwenye pua. Mgasa kwamba yani sasa si aoe tu na hela anazo jamani, dakika 5 tu. Sasa kwamba hawa wanatuchezea akili. Muoaji angekuwa tayari kama ni muoaji basi angekuwa tayari kashaoa. Kwa sababu kwamba sasa lazima waangalie mpaka ukomenti, si upite tu, tuachie wenyewe, kwamba tuachie wenyewe kipenzi chetu tumfuatilie. Okay. Hapa naona watu wanazidi kubishana kwamba ilikuwa haina haja ya kuposti. Huyu hapa anasema kwamba kama ilikuwa haina haja basi ungepita bila kucomment chochote, sisi tunaowapenda tuwafuatilie. Kwa sababu kwamba anasemaje kwamba mama sawa, umenena mazuri sana, ila sasa ndo atuvalie hilo dela, ndo utuvalie hilo dela na hiyo ndula huko chini. Jamani, mimi sijapenda kabisa. Yakaja akasema ukorofi huo. Kwa sababu kwamba kelele moja kwa Laura Rashidi Magulu Kumbwani aka Mrs Nasibu Simba. Hilo ni jina la Mwijaku, au sio? Kwa mwanamke wa Diamond Platnumz anaitwa Laura Rashidi Magulu Kumbwani aka Mrs Nasibu Simba, ni mtu wa Morogoro Mpogolo. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Maguru tena, kwa sababu kwamba Mwijaku huyo sema hatari kweli kweli. Kwa sababu kwamba ni kiki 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 tena. Anasema kwamba mi hata waga sichukuliage serious ya watu. Kwa sababu kwamba huo ni wimbo mpya unakuja. Kwa sababu kwamba hata mimi wakiamka na leo ukoo mzima, hata hawa kwamba hata mimi wakiamka na lao ukoo mzima, hata hawa hawana hii familia wameona Hamisa ananenepa, anajidai Diamond aoe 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 nini sasa? Kama kuoa ilibidi akamie aoe mtu kati ya wale aliozaa nao na si mwingine. Okay. Kwamba eti watu wakishaamua la kwao basi wanashambulia ukoo mzima. Kisa wamemuona Hamisa ananenepa sasa hivi eti wanaanza kujidai eti Diamond oa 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 oa. Timu Hamisa mjambo.